Okay, karibuni, karibuni sana jamani. Habari za jioni, habari za shughuli. Karibuni sana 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 wote na ongereni, ongereni sana. Naona kuna watu ambao wanajiunga kwa mara ya kwanza kabisa kwenye session. Kuna mtu ameshauliza swali, anatamani sana kujua kwa undani namna ya kuuza bidhaa bila kupepesa macho, yaani kwa undani mtu alipie aweze kujiunga. Fantastic kabisa. Alright, so leo tutapata nafasi ya kusikia kutoka kwa watu ambao wanafanya vizuri kwenye hili eneo. Kwa hiyo tutagusa recruiting, lakini pia vile vile tutaongelea retailing. Na nikwambie tu kitu kimoja, hiyo ni mihimili miwili kwenye biashara yetu ambayo ni muhimu sana. Recruiting na retailing yote ni muhimu. Ukikosekana mmojawapo, huwezi ukajenga biashara kubwa. Ukiwa una retail peke yake, huwezi ukajenga biashara kubwa. Na mimi waga napenda kutania kwamba ukiwa una retail peke yake, tutakuja kulaumiana uzeeni. Yaani tutakapofika wakati mzee una miaka sijui 80, 70 na ngapi, hauna uwezo wa kuretail, tutakuwa tunalaumiana kwamba jamani, sasa mimi sipati tena hela. Kwa hiyo ni muhimu sana kurecruit. Ukarecruit peke yake na haujui namna ya kuwasaidia watu kwenye timu yako kuretail na wewe mwenyewe hauretail, itafika wakati ambapo wewe na timu yako wote mnakwama kwenye kufanya zile minimum kabisa ambazo Forever inakushauri uweze kuzifanya. Sasa naomba nianze moja kwa moja kumkaribisha trainer wetu wa kwanza kabisa leo, na kama tulivyoandika kwenye message, leo tutakuwa ni kama interview, tutaongea, tutaulizana maswali, lakini Martha pia ameandaa a few slides, kwa atashare slides vile vile. Na Venance wengi tunamfahamu, especially kama tupo kwenye biashara muda mrefu kidogo, utakuwa unamfahamu Venance. Waga tunaitumia sana shuhuda yake ya namna gani ameweza kufanya mauzo vizuri mno on Instagram, akaweza kusave zaidi ya milioni 10 mwaka wake wa kwanza, sio mwaka wa kwanza, ndani ya mwaka mmoja, mwaka juzi, akaweza kumsaidia kujenga nyumba mama yake kwa kupitia mauzo ya products. Kwa ni mtu ambaye tunamfahamu vizuri sana kama muuzaji mzuri wa C9, na miezi kadhaa imepita, Venance amekuwa hakosi kuwepo kati ya top sponsors, kati ya watu ambao wameingiza watu wengi kwenye biashara, kwa maana ya kwamba ameweza kubobea kwenye kuretail, lakini pia vile vile anafanya vizuri sana kwenye kurecruit vile vile. Na mimi ukiniuliza, lazima kuna vitu ambavyo vimemsukuma yeye kusema aisee, sitaishia kuretail peke yake, nitaenda kwenye kurecruit vile vile. Lazima kuna vitu ambavyo vimemsukuma. Kwa hiyo mimi sitaki kumuongelea yeye wakati tupo naye hapa. Kabla sijamkaribisha, labda ningependa niulize jamani, are we ready kujifunza kutoka kwa Venance? Akia nani? Kama vimoto vitakuwa havitoshi, hii Zoom inakatika sasa hivi, kila mtu akasanzuke akapambane na maisha yake. Vimoto viwe vya kutosha. Yaani ni kama tungekuwa tunamkaribisha kwenye ukumbi, ningesema jamani, tusimame tumpigie makofi makubwa ya kutosha. Kwa vimoto viwe vimeshiba kweli kweli vya kutosha. Thank you so much. Nashukuru vimoto hivi vimeniridhisha. Kwa hiyo naomba moja kwa moja nimkaribishe Venance. Venance, karibu sana my brother, unaweza ukaji unmute and nitaileta spotlight yako hapa ili na wewe watu waweze kukuona vizuri tukiwa tunafanya haya majadiliano, na pengine maybe let me kill hii screen inayoonekana hapa ili tuweze kuonekana kwa ukubwa zaidi. Naamini wote jamani, bado mnaona sura zetu, mnaona upara wangu na mnaona nywele za Venance namna ambavyo zimechachamaa hivi zinaenda juu, ni ishara ya pesa kuongezeka, na pesa ikiongezeka aidha nywele zinakuwa nyingi au zinaisha kabisa. Kwa hiyo karibu sana my brother Venance, karibu sana na mimi ningependa nikukaribishe rasmi, lakini pia vile vile nianze kwa kuuliza kwanza swali la kwanza kabisa. Kama nilivyosema kidogo kwenye utambulisho, we ni mtu ambaye umekuwa unauza vibidhaa vizuri sana, lakini na kuona sasa hivi kwenye kurecruit, yani nimetoka Zanzibar, kwa hiyo naweza nikasema mashallah, unatandika vizuri sana. Kwa hiyo pengine kitu gani ambacho kimebadilika kwanza kwenye thinking yako, kwenye mtazamo wako ambacho kikakufanya useme na mimi naanza kukanyagia kuweza kurecruit zaidi na zaidi. Alright? So let me nikumake uwe co-host. Pole, nilikuwa kumbe sija kumake kuwa co-host. Now you are a co-host, my brother. Unaweza ukaji unmute na kujimute anytime, ila najua hutajimute meeting nzima. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana.
Okay, asante sana kiongozi. Jamani, habari za jioni. Kwa majina naitwa Venance Munyasa kama nilivyotambulishwa. Mimi nilianza biashara mwaka 2018 na mwaka wangu wa kwanza, nasemaga siku zote, mwaka wangu wa kwanza ulikuwa ni mwaka wa challenge nyingi sana, ulikuwa ni mwaka wa kujifunza. Mwaka wangu wa kwanza nilifanya 4CC mara moja na ilinichukua almost mwaka mmoja na kama mwezi mmoja kufika level ya supervisor. I mean, kwa yes, kufika level ya, kwa sababu nilianza biashara kama assistant supervisor, automatically baada ya mwaka mmoja kupambana kote huko, nikawa supervisor ndani ya mwaka mmoja kama na mwezi mmoja. Baada ya hapo sijawahi kupanda cheo tena, na naweza nikasema sababu kubwa ambayo ilinisababisha nisiweze kupanda cheo muda wote huo ni kwa sababu pengine nilikuwa siingizi watu kwenye biashara. Nililizika sana na pesa ya kuuza, nikawa siingizi watu kwenye biashara. So kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho kimenisababisha nika switch kuweza kuanza pia kuangalia upande mwingine wa kurecruit ili niweze kujenga team ni kwa sababu cha kwanza nahitaji kuweza kutoka level niliyopo niende kwenye level za juu zaidi, na tunajua kwamba pengine una uwezo kweli wa kutoka assistant supervisor kwenda supervisor kwa kuuza, lakini hizi level nyingine ambazo zinafuata, hizi assistant manager, manager na level zingine ambazo zinafuata, ni ngumu sana kuuza product tu peke yake. Unahitaji pia kuwa na watu kwenye team ambao nao watakuwa wanafanya. So hilo lilinichukua muda sana kuweza kukaa kichwani na kuanza kulifanyia kazi, kwa sababu saa nyingine unaweza ukawa unajua kitu cha kufanya, unajua namna ya kukifanya, lakini bado ukawa ufanyi tu kwa sababu pengine bado huja connect nayo vizuri hiyo. Kwa hiyo na mimi nimenichukua muda kuweza kuconnect, lakini ambavyo nimeconnect nikaanza kidogo kidogo na mimi kuweza kurecruit na kuingiza watu wengine kwenye biashara. Kwa hiyo drive kubwa ambayo ina drive sasa hivi ni kuweza kupanda level, kwa sababu tunajua level ikiwa kubwa zaidi pia na kipato au potential ya kutengeneza kipato inakuwa ni kubwa zaidi, na potential ya kipato ikiwa ni kubwa zaidi means malengo ulionayo pia kufikika inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa zaidi ambacho kinanisukuma sasa hivi kuweza kujenga team, nisiuze tu peke yake, lakini pia niweze kujenga team.
Okay, thank you, thank you so much. Asante sana. Na reason tayari tumezipata na naamini kama alivyosema wote tunazifahamu. Unachohitaji mtu ni ifike wakati useme nataka kweli kuzifanyia kazi sababu. So ningependa kabla ya kuingia kwenye undani wa namna unavyo recruit kitu, namna unavyo recruit kwa maana ya activities unazozifanya, namna unavyozifanya, unakuwaje consistent. Mimi ningependa kwanza uongelee kidogo namna gani unaipangilia siku yako ili uweze kufanikisha yote, kwa maana ya kwamba uweze kuuza, uweze kurecruit, na naamini pia una timu ambayo unaisupport vizuri sana. Tumeenda Iringa, ukaja Iringa kumsapoti mtu wako kule. Kwa hiyo namna gani unapangilia muda wako, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaogopa kuanza ku retail, I mean ku recruit, kwa sababu wanaona nikianza ku recruit tu mimi mauzo yangu yataisha, nitalala njaa hapa mjini jamani. Kwa hiyo namna gani unapangilia siku yako? Karibu sana.
Asante sana kiongozi, na nashukuru pia kwa swali zuri. The way ninavyopangilia muda wangu ni kuanza, siri ni kuanza siku mapema. Unapoanza siku mapema means unakuwa na muda wa kutosha wa kuweza kufanya yote kwa pamoja. Una uwezo wa kuanza, mi mara nyingi nakuwa naanza siku saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi saa nyingine sianzii hapa ofisini, naanzia nyumbani, nafanya shughuli zangu, na shughuli ambazo nazifanya nikiwa nyumbani mara nyingi inakuwa ni ku prospect. Prospect ndo activity kubwa ambayo naifanyaga nikiwa nyumbani. Nikifika hapa ofisini saa 3, saa 4 hapo ndo nakuwa nafika ofisini, saa nyingine saa 5 naanza kupiga simu. Kwa hiyo asubuhi yote naweza nikasema asubuhi yote mpaka saa 7 mara nyingi nakuwaga nafanya activities za kuweza za kwangu mwenyewe, lakini za recruiting, sio za kuuza product. Kwa hiyo asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka mchana pale lunch time nafanya activities za kurecruit.
Kama na appointment ya na mtu hapa wa kufanya one to one, lazima tu nitaifanya huo muda. Mara nyingi mimi appointment zangu naziseti asubuhi saa 5, kwa sababu saa 5 nakuwa nishafika ofisini, lakini pia kuna shughuli nyingi ambazo nakuwa nishazifanya hapa katikati kabla haijafika saa 5. Kwa hiyo naipangilia hivyo, lakini baada ya lunch ambayo itakuwa ni saa 8 au inakuwa saa 8, naanza kufanya activities pia za kuweza kuuza bidhaa. Naanza kufuatilia watu ambao waliahidi kununua product, naanza kupiga simu pia, au naanza kuchat na watu WhatsApp kwa ajili ya kuwakumbushia. Kwa hiyo zile activities pia za kuuza product, I mean za kuuza product naanza kuzifanya kuanzia saa 8, lakini hapo hapo pia ndo unafanya na activities za team. Kama kuna mtu anahitaji kuwa supported, kama kuna watu ambao unahitaji kuzungumza nao kwa ajili ya team, wote nakuwa na wa combine huo muda ambao unafanya pia activities za retail. Lakini pia kama ni one to one za team, one to one za team mara nyingi pia nawekaga muda mmoja saa 5. Kwa hiyo mtu akileta mtu wake obvious inakuwa saa 5. Kwa hiyo naweza nikacombine na watu wangu tukafanya wote kwa mara moja. Yeah.
Okay, asante sana. Nipo hapa na mimi na take notes pia vile vile, na umeshare vizuri ratiba yako. Ningependa sasa tuende kidogo deeper kwenye activities. Activities ambazo unazifanya ambazo zinakusaidia uweze kurecruit, na unaweza ukagusa maeneo yote kuanzia kwenye prospecting, namna ambavyo unavyo prospect, namna ambavyo prospects wakija unawapeleka vipi, njia ambazo unazitumia kuwapa information, na then baada ya hapo tutakuja sasa kuongelea upande wa closing, or maybe niseme follow up plus closing, tutakuja kuiongelea baada ya hapo, lakini tuende kuanzia kwenye prospecting all the way to mpaka mtu ameshafanyiwa presentation.
Okay. Alright, asante sana. So prospecting mimi kubwa naifanya kwenye Instagram na natumaga message kama kawaida. Nilikuwa natuma message, lakini message ambazo ni nazituma kidogo ziko tofauti. Natuma ile salamu, alafu mtu akishajibu automatically namtumia video. Kwa hiyo nimeandaa video ya sekunde kama 55 hivi, na unajua Instagram pia wanaruhusu kutuma video ambayo maximum inatakiwa kuwa na sekunde 60. Kwa hiyo kama unatuma video ya namna hiyo unatakiwa iwe fupi. Kwa hiyo nimetuma ile video ambayo mtu akijibu salamu yangu nakuwa namtumia. Kwa hiyo asubuhi nikiamka nafanya prospecting kama kawaida, natuma message kwenye Instagram kama kawaida, na kama nimerun tangazo means watu wanakuwa wanakuja zaidi, kwa hiyo inakuwa inanisaidia zaidi. Kwa hiyo cha kwanza ni prospecting, nazituma kwenye Instagram. Natumia sasa hivi natumia Instagram tu, sina eneo jingine ambalo nalitumia kwenye mitandao ya kijamii naongelea, sina eneo jingine ambalo nalitumia sasa hivi, ni Instagram tu ndo nayoitumia zaidi na inanipatia namba nyingi sana. Lakini natuma message moja ya salamu, alafu mtu akireply automatically na video ambayo nimeituma ambayo ina sekunde 55 ambayo inaelezea kila kitu. Kwa hiyo mtu akiwa interested automatically pia anatuma message nyingine pale ya namba ya simu ili aweze kupata mawasiliano zaidi. Hicho ndo kikubwa ambacho nakifanya. Niliwaza niliamua kutumia video kwa sababu kwanza video inaokoa muda, alafu inampa mtu maelekezo yote kwa mara moja ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo hizi zile message za kutuma una copy unatuma, una copy unatuma, saa nyingine mimi nilikuwa naona zinanichelewesha sana. Kwa hiyo niliamua tu kutengeneza tu kivideo kifupi ambacho kitakuwa kinampa mtu maelezo straight. Kama yuko interested automatically lazima tu ataniachia namba au mimi nitampa namba, atanicheki WhatsApp kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi. Lakini kitu kingine ambacho nakifanya kwenye Instagram, na run matangazo consistently, na nafikiri watu wengi wanakutana na matangazo yangu. Na run matangazo sana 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 sana, na yananisaidia sana kuweza kucollect number. Lakini kitu kingine ambacho nakifanya apart from kurun matangazo ni kuweka Insta story, kupost mara kwa mara Insta story na kuweka ile kitu inaitwa CTA, call to action. Zile zinanisaidia pia kuendelea kucollect number zaidi. Na pia kwenye bio yangu nimeweka ile form ya art, survey art ambayo inakuwa inanisaidia pia watu wanakuwa naijaza, inanisaidia kucollect number kule kwenye application ya survey art. Ndo vitu ambavyo navifanya hivyo na vinanisaidia kupata namba. So huko ni kwenye social media, lakini pia kwenye physical hivi Na business card ambazo nakuaga nazigawa from time to time, ingawaje sio sana, lakini ninazo business card ambazo nakuaga nazigawa sana, na hizi business card nazigawaga mara nyingi labda nikiwa naenda kanisani, saa nyingine nakuwa nazigawa kwa sababu huko ndo nakutana na watu wengi zaidi, au hata tu kawaida kawaida nakuwa nazigawa. Kwa hiyo na business card ambazo pia zinanisaidia kuweza kuconnect na watu physically. Yeah.
Sorry, nilikuwa nimejimute. Asante sana. So kwanza kuna maombi hapo ya watu wawili, ya watu wanatamani kuijua hiyo video ina nini. Kwa hiyo maybe ataishare kwenye group tukimaliza meetings and then tutapata nafasi ya kuona ina kitu gani. Mi labda nikuhamasishe tu hiyo video akiishare, ukitaka na wewe kuongeza nguvu kwa prospect wako, jifunze kutoka kwake, alafu rekodi ya kwako, naamini itakusaidia zaidi kwa sababu ni video fupi tu.
Yes.
Kwa hiyo yule mtu umemtumia message and then ghafla ukimtumia video ya mtu mwingine bila maelezo ya kwa nini unamtumia video ya mtu mwingine, utapoteza connection pale. Kwa hiyo atashare na sisi hiyo video naamini ambayo itatuonyesha. So ningependa tuende a bit deeper kwenye hizi activities ambazo umeziongelea. Kwa mfano kwenye kutuma message, kwa kawaida unatumaga labda kama ngapi kwa kawaida, na kama uwaga kuna kipindi ambacho unaamua kusema "Hebu ngoja niende zaidi ya kawaida, labda najipushi kufanya nyingi zaidi", una kitu kama hicho kwenye message kwanza hapo?
Alright. Nikiwa sijarun tangazo mara nyingi natuma message kawaida miezi 20 30 hapo, kwa sababu ukienda beyond wanakuwa wanakufungia. Lakini kama nimerun tangazo naweza nikatuma nyingi zaidi, na nawatumia watu ambao wanafata tangazo langu, watu ambao wana like kwenye tangazo, wale una uwezo wa kutuma zaidi. Mtu akilike kama umerun tangazo, watu wote ambao wana run tangazo, mtu akilike ukawatumia message wale watu ambao wamelike tangazo, unaweza ukatuma hata message 100 hawatokufungia. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujaanzisha conversation, yeye ndo ameanzisha, yeye ndo amekufuata account yako, amelike kitu chako. Kwa hiyo ukimtumia message automatically wanakuwa wanakubali tu, unaweza ukatuma message nyingi zaidi. Kwa hiyo kama unataka kutuma message nyingi sana bila kufungiwa na Instagram, we run matangazo tu, ila make sure una deal na wale watu ambao wana comment na kulike kwenye hiyo tangazo lako ambalo umerun. Yeah. Itakusaidia zaidi kuweza kutuma kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho huwa nakifanyaga. Yeah.
Okay, asante sana hiyo tip, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba wale walo like naweza nikatuma nyingi na sitakuwa na hatari ya kuzuiwa na Instagram. Na kidogo tuongelee hapo kwenye part ya matangazo, na kingine pia ambacho labda naweza nikaomba, yeah, pardon, don't worry, video itafika mpaka Burundi. Tutaifikisha na Burundi. No problem. So kingine ambacho ningependa ukiongelee ni kwenye upande wa ads, kwenye upande wa ads. Kwenye ads ningependa nijue kama kuna formula fulani ambayo unaifuata, labda kwamba labda kila siku fulani au kila wiki lazima niweke ad ya siku kadhaa na lazima nihakikishe bajeti yangu ni kiasi fulani. Kuna kitu kama hicho unachokifanya au hakuna formula unaoifuata, inategemea na tuna jinsi mazingira yalivyo na kiu cha CC na prospects?
Okay, nilikuwa na run matangazo mengi from time to time, lakini nikaja kugundua na tangazo ambalo hilo nikiliweka sikaukiwi namba zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya test ya matangazo mengi, lakini identify lile tangazo ambalo huwa linakupatia matokeo makubwa zaidi, alafu ndo hilo uanze kurun zaidi. Kwa hiyo mimi nimegundua nina tangazo moja ambalo huwa nikiliweka hilo namba lazima nipate tu. Kwa hiyo lile ndo nalirun muda wa kutosha, yani ndo nalirun sasa mpaka sasa hivi limestop, lakini of course na run, sina muda maalum wa kurun tangazo. Nikipata hela tu nadumbukiza huko, automatically tangazo limeanza kurun kwa sababu nimeliweka liwe lina run until I pause. Kwa hiyo na nimeset budget kwamba ikifika hiki kiasi likatike, ili nisije nikadaiwa akaunti yangu nikaipoteza, nikaona uvivu wa kulipa akaunti nikaipoteza. Kwa hiyo nimeliweka tu liwe lina run pale napokuwa naweka hela na lina run until I pause, ili ili kuondoa zile changamoto za kuweka na ku run hard tu nina stop alafu na run tena inakuwa sio kweli. Okay? Kwa hiyo sina budget maalum cha kwanza. Naweka tu budget kulingana na mfuko unasemaje, lakini mara nyingi nakuwa naweka $5. Yes, $5. Kwa kuanzia pia $3 sio mbaya. Yes, kama ni Instagram $3 pia sio mbaya. $5 kama unataka kupata matokeo angalau mazuri mazuri, $5 si ndo nzuri zaidi. Yes, I would recommend uende kwenye $5.
Okay, asante sana, asante sana. Na kuna mtu ameuliza survey forms zinatengenezwaje. Nafikiri hicho ni kitu let me say technical kidogo, sio rahisi kukielezea kwa mdomo, lakini kwa kupitia kiongozi wako au unaweza ukamtafuta Venance pembeni au hata mimi ukija, mradi kama unakuja kwangu uje kunihonga Fab ndo nitakuelekeza, bila ya hapo usije. Kwa hiyo nafikiri kaa na mtu atakuonyesha, wapo wengi tu ambao wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kama nime understand vizuri kwenye upande wa prospecting, upo kote kwenye matangazo, kwenye ku inbox watu pia vile vile, na mtu akijibu umetengeneza video, call flow yako inaanza kwenye ku inbox and then unampa mtu video. So nilitaka nijue wale watu ambao umeshawatumia video, wakishaangalia video, process gani ambayo inafuata baada ya hapo?
Process video mwishoni nimeelekeza mtu kama yuko interested achukue namba ambayo yuko hapo chini. Kwa hiyo situmi namba kwanza. Kwa nini situmi namba kwanza? Kwa sababu nataka huyu mtu aangalie video. Kwa hiyo asiponijibu naamini huyu mtu hajaangalia video. Kwa hiyo na mimi situmi namba. Kwa hiyo akiangalia video mpaka mwisho wa video anasema ni contact kwa namba ambazo ziko hapa chini. Kwa hiyo mtu ambaye ameangalia video ata comment hapa chini, namba ziko wapi? Kwa hiyo akiandika namba ziko wapi, automatically tu na mtumia namba automatically kwa ajili ya kunicheki kwenye WhatsApp ili tuweze kuendeleza maongezi. Kama yuko hapa Dar es Salaam then appointment inahusika. Kama yuko nje ya mkoa then namtumia video ili aweze kuona biashara yetu.
Okay, sawa, asante sana, asante sana, na tuendelee kuwa huru kuweka maswali hapo yoyote yale ambayo unatamani mtu kuuliza kuhusiana na hii process ambayo yeye anaitumia. Na nitaka nijue pia kwenye video ambayo unamtumia ya presentation sasa, eh? Ni video zipi ambazo unazitumia, kama ni moja tu au una videos tofauti tofauti ambazo unazitumia kwa ajili ya prospects wako?
Okay, prospect akija hata akinifuata WhatsApp mara nyingi naomba nimpigie. Maongezi ya dakika 2 mpaka 3 ndo nayotumia kwa ajili ya kushare story yangu kidogo, lakini pia na kushare kitu ambacho kidogo na kugusia kitu ambacho nakifanya ili aweze kuwa comfortable na mimi. Alafu baada ya hapo nitamuuliza automatically yuko wapi, ataniambia. Kwa hiyo kama yuko mkoani straight tu namwambia ni text WhatsApp, kama alikuwa haja text WhatsApp, kama ametokea kule kwenye survey art kule namwambia ni text WhatsApp kwa ajili ya kutumiwa video. Na video ambayo naitumia ni video ya Wilbard ya dakika 32 mpya mpya ambayo inaelezea na mitaji na kila kitu, ile ndio nayoitumia kwa sasa.
Okay, asante sana, asante sana. Hiyo mpya nahisi hata mimi sina hiyo. Mimi nahisi natumia nani?
Okay.
Super, super. Kwa hiyo nitakuja inbox hapo kama nitahitaji nikuhonge Fabu pia, ruksa kabisa nitakupa. Sawa, so watu wako ambao umeshawapa presentation, maybe umekaa nao one to one au wameshasikiliza video, unatumia njia gani ambayo inakusaidia kuweza kuwa track? Je, unawarekodi katika level ipi? Je, unamrekodi mtu akishaangalia video au unamrekodi ukimtumia? Na kwenye kurekodi unarekodi kwa kutumia system gani? Una kitabu kimoja unachorekodi au unaweka kwenye simu? Unatumia njia gani ambayo unajua itakuja kukusaidia baadaye kwenye follow up?
Okay, sawa. So dari yangu mwishoni mwa mwezi huwa naandika majina ya watu ambao nimewafanyia one to one. Yaani naenda kwenye tarehe husika, kwa mfano kama hapa tarehe husika, mwezi husika, tarehe 30 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo list ya majina yangu yote ambayo nimemfanyia one to one mimi za kwangu nakuwa naandika hapa. Na naandika mitaji mbele, amesema anaanza lini na mtaji wa kiasi gani. Hii inakuwa inanirahisishia zaidi. Lakini haishii tu kwenye kumwandika kwenye diary, inaenda mbali zaidi. Sisi kama group la The Victorious tuna group special ambalo tumeliandaa kwa ajili ya prospect tu peke yake.
Kwa hiyo tupo members, lakini pia tunawaweka prospect wetu ambao inatusaidia kuweza kuconnect nao zaidi. Tunakuwa tunashare vitu tofauti tofauti, mauzo, watu wakiuza wanakuwa na share kule. Kwa hiyo ile inaleta hamasa zaidi kwa prospect, lakini pia inasaidia sana kuweza kuona kwamba hawa watu kweli kuna kitu ambacho wanakifanya kina make sense zaidi. Kwa hiyo njia kubwa ambayo unaitumia, of course na timu wanaitumia, ni hilo group linatusaidia sana, kwa sababu tunakuwa tuna share information tofauti tofauti, zinasaidia pia prospect kuweza ku make decision, lakini pia wanaona umoja wetu ambao tupo nao, inakuwa inaleta hamasa zaidi.
Okay, asante sana, asante sana. Kabla sijaongeza maswali yangu mengine, kuna mtu hapo ameuliza swali ya kwamba anatamani kujua ni maneno gani yenye ushawishi ya kumfanya mtu aweze kuja kwenye one to one au business presentation, kwamba binafsi watu wengi huwa wananipa excuse sana kutokana kusikiliza video au kuto kuja kwenye meeting, au mbinu gani unaitumia kufanya mtu awe makini sana kutaka kujua kitu unachokifanya na kukusikiliza.
Mbinu kubwa, hamna maneno, labda neno ambalo unaweza ukamwambia mtu. Hata mimi nakutana na watu, unamwambia yote lakini bado haji, unamwambia kila kitu lakini bado haji. Kwa hiyo mbinu kubwa ni kuwa na namba kubwa ya watu ambao unawasiliana nao kila siku. Hiyo ndo mbinu kubwa, wala hamna chochote. Wewe kama unawasiliana na watu wawili, jaribu kuwasiliana na watu watano consistently, utaanza kuona kuna watu wana show up kwenye meeting. Kwa hiyo hamna maneno yoyote wala mbinu yoyote ambayo ukimwambia mtu atakuja kuliko nyingine. Unapowasiliana pia na watu wengi na kujengea uwezo, na wewe unajikuta una create maneno yako yanakuwa very powerful, very strong, na simu unazopiga zinakuwa very effective kwa sababu unakuwa unapiga simu consistently. Kwa hiyo hamna maneno ambayo naweza nikakwambia ndugu yangu, labda ukinisikia napiga simu ndo utajua, lakini sidhani kama kuna neno lolote au kuna utaalamu wowote. Ni namba tu ziwe nyingi, utaanza kupata watu ambao wana show up kwenye meeting zako.
Asante sana, asante sana. Yes, na mimi naomba nikazie hapo kidogo kwa sababu hakuna kitu kina nguvu kama experience, na experience haijengwi hapa tupo training, hatupati experience yoyote ile, tunapata elimu au dondoo ambazo inabidi tuende tukazitumia ili sasa tuweze kuwa na experience. Experience sio tu unasema nini, experience ni namna unavyosema. Yaani Venance anaweza akakupa sentensi akakwambia, bwana, mimi nikiwapigia watu simu huwaga nawaambia hivi na hivi, akakupa hayo maneno, lakini wewe hayo maneno wakati unayasema yakashindwa kumvuta mtu, kwa sababu namna unavyoyasema hayaendani na ule uzoefu. Kwa experience ni muhimu. Sasa ukiwaza experience ni muhimu, unaweza kusema sasa mimi sina experience itakuwaje? Na ndio maana ukija kwenye kitabu kile cha mwongozo wa kwenda manager, First Steps to Manager, kinakwambia mwaka wa kwanza wa biashara, miezi 12 ya kwanza ya biashara, focus yako iwe moja kubwa, moja kubwa kwenye kujenga team. Focus iwe moja kubwa, focus yako iwe kujenga momentum. Na wakasema momentum unaijenga kwa alichosema Venance, kwa kushare opportunity na watu wengi iwezekanavyo, kwa maana ya kwamba usitumie nguvu kubwa mno kwenye kutafuta maneno matamu kuliko yote. Na nikisema hivyo simaanishi kwamba usiweke effort kwenye kujifunza namna ya kumtambulisha mtu au namna ya kumwalika. Weka hiyo effort, na hata ukienda kwenye kitabu cha mwongozo wa kwenda manager kuna ukurasa kama kurasa mbili hivi ambazo zinakupa mwongozo kwamba sentensi ya kwanza sema hii, sentensi ya pili hii, sentensi ya tatu hii. Mtu akisema je, hiyo ni Forever, umjibu nini? Yaani hivyo vyote vimeorodheshwa kwenye kitabu cha mwongozo. Sasa ambacho kimeandikwa pale ni content ambayo kama haitaambatana na massive activities kama ambavyo Venance amesema, bado utajikuta mwisho wa siku zile sentensi kwako wewe hazikupi nini? Hazikupi matokeo. Kwa ni muhimu sana, na nataka ni vitu vingine niwe navipigia mstari ili mtu usije ukapoteza flow, kwa sababu kurecruit ni flow, yani unampitisha prospect kwenye muunganiko wa activities, unampitisha kwenye flow of activities ambazo zitamfanya aweze mwisho wa siku kusema aisee, mimi nataka niwe kwenye hii biashara. Kwa cha kwanza, kama Venance nimempata vizuri, kwanza ana consistency kubwa, ana consistency kubwa ya kuprospect. Ana business card, anafanya matangazo, anatuma messages. Cha pili, kuna huyu ambaye aliuliza kwamba natumia maneno gani ili nimvute mtu. Well, muhimu zaidi ni kuanzia mwanzo unamjengea yule mtu confidence kwako. So imagine umetumiwa message alafu baada ya hapo umepata video ya Venance. Yaani hapo ndo Venance, prospect kaona video ya Venance. Kwa anazidi kujenga imani ya kwamba hapa anaongea na mtu ambaye yuko serious kweli kweli. Mpaka ameenda amejirekodi video, yuko serious huyu mtu. Umenipata eh? Vikikosekana hivyo vitu, hivyo ni vitu vidogo vidogo, lakini ukivikosa pengine kwako matokeo yanaweza akawa yanachelewa. Ile video imembana mtu kwamba mwisho namwambia namba ziko hapo chini, alafu namba hazipo, si ndio? Venance,
Yeah.
hizo namba hazipo hapo chini, si ndio?
Namba hazipo chini, sizitumi kwanza.
Yes, kwa maana yake yule mtu yeye mwenyewe ana take initiative tena. You see the way unamfanya mtu asiwe kama vile tu unambeba mgongoni unamlazimisha. Hiyo process hiyo, hivyo vitu anavyovifanya vina impact kubwa sana kiasi kwamba mwisho yeye anakuja kufanya nini? Kumalizia. Kwa hiyo unakuta hata anavyowaleta watu kwenye group lile la Victorious, lile group pale kwake yeye linaenda kusaidia kumarinate yule mtu, anammalizia, na ndo maana anapata matokeo mazuri. Na why nimeiweka hiyo process ili kila mtu aweze kuona wapi ambako yeye sasa hivi anaweza akapafanyia kazi. Kuna vitu ambavyo tukimaliza hii training unaweza ukasema I say, na mimi naenda kurekodi video yangu ya sekunde 50. Kwa nini nisiwe nayo? Na Venance ni supervisor. Umenipata? Kwa maana ya kwamba wewe hapo unanisikiliza, hata kama ni assistant supervisor pia unaweza ukaenda kurekodi video kama hiyo. Okay? So I hope tunaenda sawa jamani. Mi kupata process ni muhimu mno. Usipopata hii process then utakuwa unafanya activity lakini hazina muunganiko. Once hamna muunganiko kwenye recruitment inakuwa shida kidogo. So tuje kwenye upande wa follow up pamoja na closing. Follow up pamoja na closing. Kama nime understand vizuri, mojawapo ya njia ambayo unaitumia pamoja na the team of Victorious wanaitumia kwenye follow up ni group la WhatsApp la prospects. Brilliant idea. Na naamini kuna njia nyingine au kuna vitu vingine ambavyo wewe kama wewe unavitumia kufanya follow up. And why naamini? Kwa sababu pengine sio kila Victorious tumemwona kwenye top sponsor, ila wewe tumekuona. Kuna sababu. It means kuna vitu extra ambavyo unafanya nje ya vile ambavyo watu wote wana access navyo. Kwa hiyo mimi ningependa labda uende pia deeper kidogo kwenye upande wa follow up na kwenye upande wa closing, inawezekana ukazi split kabisa, vitu gani ambavyo unafanya katika hayo maeneo mawili. Karibu sana.
Okay, asante sana. Cha ziada ambacho nakifanya of course ni broadcast na broadcast ambao nakuwa na watext watu kwenye DM zao, kwa sababu unajua kwenye group wanaweza akawepo, lakini amerimute ile group. Yule ni mtu mpya, usiexpect atakuwa mtu pengine yuko makini kwenye group kama wewe, anafuatilia kila kitu, lakini unapomreach out kwenye private message inakuwa ana urahisi wa kuisoma na kuiona, cha kwanza. Lakini kitu kingine nahakikisha watu wote ambao nimewafanyia one to one nimewaleta kwenye business presentation. Yani hamna kitu kiko very powerful kama kumfanyia mtu one to one alafu ukamkaribisha kwenye mkutano, uwe ni mkutano wa online, uwe ni mkutano physical. Hakikisha watu wote ambao unawafanyia one to one unawatambulisha biashara, unafanya effort waweze kuhudhuria business presentation. Itakusaidia sana, wanapata imani kubwa sana. Pengine unaweza usiwe na maneno ya kumwambia huyu mtu mpaka ukampasuu kuanza biashara, lakini trust me, akija kwenye business presentation anakutana na watu wengi ambao pengine wana present ni tofauti, wana connect naye vizuri sana, wanaelezea story pengine wewe ulizigusia gusia kwa udogo wakati unamfanyia one to one, lakini akija kwenye presentation, trust me, maswali ambayo alikuwa nayo, wasiwasi aliyokuwa nao, dukuduku ambazo alikuwa nazo zote, asilimia naweza nikasema 80 zote zinakuwa zinajibika kwenye presentation. Kwa hiyo my fellow leaders, tupambane sana, tuhakikishe watu ambao tunawafanyia one to one wanakuja kwenye presentations. Yeah.
Okay, asante sana, asante sana. So key points hapo tumezipata, vitu extra ambavyo Venance anafanya kwenye kufollow up watu wake, ukiachana na kwamba wanapata access ya group la team. Inawezekana kuna mtu ameshaanza kuwaza hapa kwamba aya, kumbe mimi si recruit kwa sababu meneja wangu mimi hana group kama la Victorious jamani. Vyote vinachangia, 10% group, 90 ipo kwako wewe. So broadcast ameiongelea hapo, lakini pia nataka tu ukumbuke ya kwamba ni process. Ukiondoa kitu kimoja kwenye process au ukafanya kimoja tu bado haitoshei pale, au sio? Sasa ameongelea baadhi ya vitu, sijui kama vitaonekana vizuri. Ngoja niondoe hii blur ili muweze kuiona vizuri. So hichi kitabu jamani, mwongozo wa kwenda manager, ili duara hili ndo process hiyo ambayo Venance ameiongelea. Hapa juu tunaanza na who do you know, and then tunakuja kwenye kucontact, namna anavyo contact yeye anatuma message, namna anavyo contact anatuma video, and then inakuja step ya presentation ya show. Hii ni first exposure. Kuna kitu kimoja very important hapo Venance amekisema kwamba mtu ambaye umemtumia video, mtu ambaye umefanya naye one to one, usiridhike na video yako, usiridhike na one to one yako, mlete pia kwenye presentation, asikilize watu wengine. Very very important. Na mimi nazitumia presentations sana, yaani kwenye presentation nitaalika watu wangu waje. Unaweza ukasema labda, je, ni kwa sababu mimi sijui kufanya one to one? Hapana, najua, ila najua ili mtu ajoin lazima apitie exposures nyingi nyingi, yani aone kitu mara nyingi nyingi. Kwa presentation pale zinasaidia sana. So Venance, tupo tunakaribia mwisho wa mwezi na mimi ningependa uweze kushare some tips ambazo unazitumia kumfanya mtu atoe hela. Yaani baada ya mtu kupata hizi presentation, baada ya kupata vyote, yupo kwenye ile mode ya kama yuko tayari kujoin, lakini mguu nje mguu ndani, pengine hela anayo ila anakosa ujasiri wa kuitoa, unafanyaga nini pale kwenye closing, ili mtu aweze kutoa hela aweze kujoin, kama kuna maneno unayatumia, kama kuna concepts waga unazitumia, vitu gani ambavyo waga unafanya in reality ambavyo vinamfanya mtu aseme aisee, mimi natoa hela na join.
Okay, asante sana. Nafanya vitu kama vitatu. Cha kwanza ni unajua watu wengi sana wanapoanza biashara wanaogopa kuuza. Kwa hiyo kitu kimoja kikubwa sana ambacho nahakikisha, yani namwambia tena, naendelea kusisitiza, ni kwa namna gani atakavyopewa support atakapoanza biashara. Yani hichi ni kitu ambacho mara nyingi sana huwa nakisisitiza, kwa sababu mtu anaweza akakwambia kweli nimeelewa, lakini deep ana wasiwasi, hivi kweli mimi nikianza biashara nitapata wateja? Hivi kweli mimi nikianza biashara nitaweza kufanya biashara nifanikiwe kama watu wengine? Kwa hiyo usisahau kumwambia umuhimu atakapoanza biashara aweze kupewa support. Support itakuwa ni kubwa sana, na muonyeshe kwamba upo kwa ajili yake utakapoanza biashara isee, wewe yani uko skilled enough kuweza kumsaidia ili aweze kupiga hatua kubwa sana. Cha kwanza. Cha pili ambacho nakitumia sana of course ni kutumia mpaka sasa hivi bado na introduce prospect wangu kwa sponsor wangu. Kwa hiyo yes, nikiona mambo yamenikaa hapa na prospect anataka kutoa hela lakini bado ni kama mguu nje mguu ndani kama ulivyosema, straight kwa kiongozi wangu Wilbert, na namshukuru Mungu anakuwa ananisaidia sana, na watu wanakuwa na make decision kama kweli walikuwa wamepania kuanza biashara. Yes, lakini pia kitu gani kingine ambacho nakifanya? Of course, kitu gani ambacho nakifanya kingine ni kutoa ofa. Unaweza ukamwambia bana, sasa hivi ni mwisho wa mwezi, tumetoa ofa, utakapoanza biashara na mtaji kiasi hichi na kuongezea bidhaa labda za kiasi hichi ili ziweze kukusaidia utakapoziuza uweze kutengeneza faida kubwa zaidi. Au unaweza ukasema labda kwa sababu tuna trip ya kwenda Rwanda bwana, ukianza biashara sasa hivi kwenye nauli yako ya kwenda Rwanda naweza nikakuchangia shilingi kadhaa. Umeona, hizo zinamfanya, lakini lazima umwambie umuhimu wa kwenda Rwanda. Rwanda atapata nini? Atakutana na watu akina, itamsaidiaje kwenye biashara yake atakapoenda Rwanda akianza biashara? Kwa hiyo akiona umuhimu na akaona unaenda kumuongezea kiwango fulani ili aweze kulipa tiketi ya kwenda Rwanda, anaona kabisa ngoja nisimisi opportunity niweze kulipia. Lakini kingine natumia sana video yako, kuna video ulirekodi unaelezea sasa hivi, lakini Unaelezea umuhimu wa kuanza biashara Novemba na Disemba, kama unaikumbuka hiyo video. Hiyo video, yes, ulirekodi wewe.
Mimi nimekwambia, hapa nitumie video yangu.
Ipo kwenye presentation. Unaelezea vizuri namna gani mtu akianza biashara sasa hivi, kuna package za kufunga kwa ajili ya makampuni, wanakuwa wanatoaga zawadi, lakini umeelezea vitu vingi sana kwa ile video. Mtu akisikiliza pia inampa sense ya kuwa na sense of urgency ya kuanza biashara sasa hivi. So hizo currently ndo njia ambazo nazitumia na zinanisaidia of course kuweza kupata watu wa kujoin biashara. Asante.
Asante sana, asante sana. So one thing ambacho utakiona hapo kwa Venance ni ana tools nyingi, ana resources, ana rasilimali za kutosha, au sio? Na tools kwenye biashara yetu inaweza ika include vitu kama video, tools kwenye biashara yetu, anaweza akawa kiongozi wako na yeye pia kwa upande mwingine ni tool. Chochote ambacho kinafanya kazi kwa niaba yako kibiashara sisi tunaita ni tool. Kwa hiyo anatumia vyote hivyo na vinamsaidia kuweza kumjengea yule mtu confidence ya kusema aisee, mimi ninatoa hela naenda kuanza biashara. One thing I wanted to know pia Venance kutoka kwako ni unatumia pia statuses kama njia ya kuendelea ku engage na prospects wako?
Yes, natumia status. Unfortunately mimi nimeshindwa kuenda namba mbili za WhatsApp zinanishinda. Kwa hiyo na namba moja hiyo hiyo kwa ajili ya wateja, hiyo hiyo kwa ajili ya prospect, na namshukuru Mungu ilinipa shida sana kubalance, lakini sasa hivi naona namna gani naweza nikabalance vizuri sana. Yes, kuna watu wengine tunawatafuta tunawasahau, lakini kupitia status unaenda kuangalia kwenye status nani ameangalia, unamkumbuka, hey, kumbe huyu mtu kuwasiliana naye au nilimsahau au tuliishia katikati. Inakuwa inakusaidia zaidi kuweza kuanzisha tena, kuinitiate tena mawasiliano ili uweze kufanya naye closing mpaka mwisho. Kwa hiyo inanisaidia sana, lakini pia status zinasaidia kwa watu wa kujoin biashara pia. Unapokuwa una share lifestyle yako pale, umeenda dinner, umeenda wapi, meeting ambazo unazifanya na watu wengine zinaleta imani, unapozipost zinaleta imani kwamba okay, kweli kweli huyu mtu anafanya kazi na vijana, kweli huyu mtu kweli anasaidia watu wengine. So kama una preach, unafanya kazi na vijana, kweli status yako inatakiwa kweli iwe na activities. Usiposti tu lifestyle ukaacha kuposti pia activities. Ni muhimu sana mtu aweze kuona hizo hela ambazo unazipreach zinatoka wapi, aone kweli kuna kazi ambayo inakuwa inafanyika. Umefanya meeting, umefanya one to one na mtu, piga picha, posti pale. Hauposti kwa sababu unapenda, unaposti kwa sababu ni part ya activity yako, ni part ya biashara yako. Lazima watu waone. Imagine watu wa mkoani ambao umewatumia video wanaonaje usipoposti? Lazima waone kwamba kweli huyu mtu ana ofisi, kweli huyu mtu anafanya activities na vijana, kweli huyu mtu nikimtumia hela yangu sitakuwa na wasiwasi kama hii hela itatapeliwa au itatapeliwa. Hivyo vitu vyote vinaanzia kwenye status. Kwa hiyo tutumie status zetu vizuri, zitatusaidia sana. Wale ambao ni wavivu wa kutumia status mbili kama mimi, basi tujitahidi kuweza kubalance. Wateja tusiwasahau, lakini pia na prospect wetu tusiwasahau, itatusaidia sana. Na ukibalance vizuri itakusaidia. Kuna watu walikuja kwa ajili ya biashara watanunua product, na kuna watu walikuja kwa ajili ya product watajiunga biashara. Win-win situation. Asante sana.
Asante sana, asante sana. So kabla hatujafunga rasmi part hii ya recruiting ambayo mimi nashukuru umeweza kushare very practical tips, yani sio bla bla tu za kupeana hamasa hapa, lakini vitu practical kabisa mtu unaenda kuvichukua kuvifanyia kazi. Ningeomba uongelee jambo kuhusiana na mindset kidogo, kwa maana ya kwamba ukiwa mnafanya hizi activities zote zinazohusiana na kurecruit, kuna kukatishwa tamaa kwingi mno, kuna kukasirishwa, kuna yani kitumbua kinatolewa hapa mdomoni. Unajua kuna yule mtu amekutumia mpaka details, kakutumia picha ya kitambulisho, anakuambia nikitoka tu ofisini nafanya muamala. Mwingine anaelekea, alafu ghafla anakuwa afiki kwa wakala. Mindset yako unafanya nini ili mindset yako iweze kuendelea kuwa strong, ili uweze kuendelea kuwa focused kwenye activities, kuweza kuwa consistent kwenye activities? Mindset yako unaifanyaje, ili vitu gani ambavyo unafanya kufanya mindset yako iweze kuendelea kuwa strong?
Asante sana. Changamoto zipo na unajua activity za kurecruit Naweza nikasema ni activity, actually ni activity ngumu kuliko za kuuza product. Kwa nini? Kwa sababu au ni process. Unajua mteja unaweza ukamwambia hapo hapo akalipia bidhaa na isiwe kesi, lakini kumuona mtu umemfundisha biashara na akalipia hela, ise ujue umetumia pengine energy kubwa zaidi kuliko pengine ya kuuza product. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho naweza nikasema kinatusababisha watu wengi tusirecruit ni zile disappointments. Umeona, ni zile disappointments. Umeongea na mtu, kwa mfano mimi leo nilikuwa na mtu nakuja kuanza na mtaji mzima, na nimempigia simu saa 5 akanambia yupo kwenye gari. Can you imagine, mpaka sasa hivi yupo kwenye gari hajafika. Umenielewa mpaka hapo? Hajafika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaona disappointment kama hizo inakuwa ni bonge moja la challenge, zinarudisha nyuma. Na kwa mtu ambaye kama una roho ndogo unaona kabisa hiki kitu hiki, hebu ngoja nipumzike. Na ubaya wa activities, ukianza alafu ukaacha, ukirudi ni kama unaanza upya. Yani kama una, yani sijui kuna connection gani, ni kama unaanza upya. Kama ulikuwa unafanya activity yoyote, ukiacha siku 2, siku 3, siku 4, siku 5, I say, yani ukuja kujenga tena ile momentum inakuchukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ukianza kufanya hizi activities usiache, don't judge matokeo. Matokeo yatakuja with time. Wewe endelea kufanya activities, watu wapo watakuja. Kuna watu utazungumza nao siku hiyo hiyo watatoa mtaji, siku hiyo hiyo pena mtaji mzima. Umeona? Sasa watu hawaji hivi hivi, lazima ukutane nao watu ambao watakudanganya, wanakuja hawaji. Lazima ukutane na watu ambao anakutumia hivyo kama ulivyosema, anakutumia details zote, anakutumia vitambulisho, unamsajili, unamtumia ID na bado halipii. Lazima ukutane na kila aina ya watu ili uweze kupata watu sahihi. Kikubwa tu ni kufanya kwa mwendelezo, lakini of course unahitaji kuwa na mental toughness. Kwa hiyo personal development is very important. Attending training ni muhimu sana. Training, usimiss training zozote, zitakusaidia kuweza kuku uplift ili uweze kupata nguvu na courage ya kuendelea kesho, ya kuendelea kupiga simu. Umeona, kuwa ni mtu ambaye unasikiliza vitu ambavyo vinakujenga. Umeona video zipo za kutosha huko kwenye Instagram, kwenye TikTok. Yani sasa hivi information za kukujenga ziko nyingi sana, kama ni mtu ambaye unapenda kweli kutafuta maarifa. Training, kiongozi wetu anazi-upload uzuri zile zinazofundishwa. Kama umezimisi, nenda kule zisikilize, zitakusaidia sana. Lakini pia jiengage pia na page za Forever huko duniani, huko Forever UK, sijui Forever, yani kuna page nyingi sana ambazo unaweza ukajiengage nazo zikakusaidia kukupa information zaidi. Follow FBOs ambao wana perform vizuri sana kwenye biashara. Sio lazima tu ujilei tu hapa Tanzania, nenda nje huko, kuna watu wanafanya madude makubwa, wa follow wale watu, watakuwa wanakupa motivation, wanakupa nguvu. Ukiwa unawaangalia wanakupa nguvu ya kuendelea kupambana na wanakukumbusha sababu yako ya kuifanya hii biashara, inakupa nguvu ya kuendelea kupambana zaidi. Yeah.
Wow, asante, asante sana, asante sana Venance, na mimi naomba nikushukuru sana sana kwa namna ambavyo umeweza kushare vitu openly kabisa. Umetupa vitu ambavyo ni very practical, tunaweza tukaenda kuvifanyia kazi immediately. Na mimi for the sake of mwisho wa mwezi huu, kwa mtu ambaye sasa hivi una prospects wengi ambao umeongea nao au hata kama ni wachache, zikumbuke hizi tips ambazo amezishare kwenye upande wa closing. Support ameiongelea kwenye upande wa closing, ameongelea namna gani anamtumia upline. Kwenye upande wa closing ameongelea offer. Kwenye upande wa closing ameongelea tools, ameongelea video hiyo video yangu ambayo mimi mwenyewe siitumii, ameongelea namna gani yeye anaitumia kumsaidia kupata watu wa kujoin. Sasa chukua hivi vitu leo, kaende kuviapply kwa watu wako, kavipeleke kwa watu wako. Mi kuna ambavyo hapa amevitaja navitumia na kuna ambavyo sijavitumia. Kwa hiyo leo naenda kuvitumia, maana na watu wangu ambao wanatakiwa wajoin na bado hawajajoin. Kwa hiyo tutumie hivi vitu viende vikatusaidia, I'm sure tutaweza kupata matokeo mazuri sana sana sana. Kwa hiyo mi naomba nikushukuru sana sana Venance, najua maongezi yetu yamekuwa mazuri na watu wanatamani tuendelee, ila tunaenda kwenye kuongelea session, tunaingia kwenye session ya pili, na hii session yetu ya pili hii itaenda kuongelea retailing, itaenda kuongelea retailing. Na kabla ya kuanza hii session ya pili, najua wengi hapo tayari tumeshamshukuru Venance, lakini naomba jamani tumuongezee makofi mengine makubwa sana Naomba tumuongezee vimoto vingine vikubwa sana, tumshukuru kwa sababu amejitoa openly kabisa, ameshare everything. Kwa hiyo asante sana sana my brother Venance, nashukuru sana. Now tutahamia kwenye kuongelea retailing. Hawa watu ambao unawaingiza kwenye